Mimi nasema hivi, ngoja nikwambie kitu. Rachel, nikuite mara ngapi? Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Why are you hiding this girl? Twins inakuja bado, twins niko sambamba wa twins pia naleta, iwe ni ukweli twins tuletewe picha zao tuziparedi pia hapa with the consent of the parents. So hata tunavyoongea hivi hapa, wapenzi, sikizeni vile nimeambiwa na sijaambiwa na mama huyo mtoto, huyo mdada ndo ananiibia siri, ananiambia MWAKIO, please, kama mnaweza msaidia huyu msichana, msaidieni. Huyu mtoto anaishi kwa ghetto tu, hata ni single room ya mabati, na Rachel knows that, si eti ajui. Hii ndio conversation yao. Ngoja niwaonyeshe conversation. Ndio hiyo hii, sijui kama mtaiona, sijui kama mtaiona, inaonekana ina...
Haionekani.
Aya, shukeni alafu mtarudi.
Haionekani.
Shukeni alafu mtarudi.
Acha tushuke. Haya.
Shukeni alafu mrudi.
Sawa.
Mtu anishukishe please.
Kwani huwezi shuka?
Nimebanwa. Ngoja kidogo. Anti ni drop.
Ngoja tuiweke single. Haya, ngoja nitoe guarana hapa. Haya guys, can you see it? Can you see it? Mnaiona? Yeah. Okay, let me read it for you. Jamani, naumwa. Mnaweza zoom huko side yenu pia. This was a conversation imeandikwa pale Rachel Otuoma. That time it was 4 hours ago, ali screenshots. Ilikuwa tarehe January 9th. As you can see it. 16 comments mtu anaekaje off, mi sijuangi. Oh, by the way wanaweka comment section. Aya, sawa. Alafu ndo wafungulia. So, okay, so akamtumia mpaka majibu pale juu zile ilikuwa ni makaratasi za mtoto, akamwambia mambo, hope uko poa. Kim alipass exam na anafaa aingie shule by 15th on Monday, na sina do akinisaidieni if possible, mtoe asome please, awache kulia daily. Anyway, God bless you. Akamjibu tu nani, Rachel akamjibu kesho yake January 10th. Hey, congrats to her. Mi sina help, ningekuwa nayo ningekuwa. As per now hata Otuoma mwenyewe hana dawa, ndio tunatafuta. The only thing ungefanya, talk with this family at least muni hapa sijui aliandika nini to at least the sijui nini the way forward about Kim fees because Otuoma can't help, he also need help. Thank you. Akamwambia talk with, akairegelea talk with his family mujue the way forward. Imagine, have you tried talking with the family about it, cause us hatuna uwezo wake. Akamjibu nimetry, they know, but hiyo shopping ya shule ndio inaleta shida, but school fees nitakuwa natafuta bursary. Shopping ndio shida, but akishaingia itakuwa sawa. Nikipata hiyo shopping nitafurahi sana, cause hiyo ndio big problem and anafaa a report by Monday. Alafu Rachel, how many yani pesa ngapi umechukua hapa katika hii TikTok na huku kuna mtoto wa Otuoma? Too many requests. Aking, we are, sisi saizi hatuko hapo kwa kuangalia mgonjwa. Kama mmeingia saizi, kaeni kwa kutulia. We are talking about the kid here, na tunaleta paka the twin sasa. Mmeona hayo majibu alijibu. Pesa ngapi Rachel unachukua hapa? How many vacation? Na I know you are here. Ile ujasiri yako ya jana, so ulisema uogopi. Tuma request twende nalo. Tuma request nikuletee mpaka mwanamke mwenye alizaa na Otuoma 14 years ago, nikuletee pia hapa juu. Tuma request. Umesema wewe uogopi, now tuma request.
Imagine hata 3K ama hata 1K, na vile mama anapatiwanga pesa hapa kwa hii mtandao. And let me tell you one thing, if you don't help these kids, God forbid if anything happens to Otuoma, utarudi maskini hohehahe. Unaona hao watu wote saizi wanakuona kama we maua, watakuondokea, watakuondokea wote. Na nimesema nangoja twins waletwe. Na unataka Rachel ukuje, ile ujasiri yako ukuje, talk to us, tell us, tell us, talk to us now, talk to us. Talk to us. We are not talking about how you take care of mgonjwa. Huwa unatumia Otuoma kupata pesa, na Otuoma kuna mtoto anashindwa kwenda shule, mamake amesema namtafutia basari. Yaani wewe uko hapo, mtoto Otuoma anatafutiwa basari, na vile uko Maldives, Mombasa Beach, Diani, Zanzibar, Malindi, unapata peta nguvu ya kulala kama that is not evilness. If that was if evil was a person, then let me locate you all. You can say favorite tuisikie, cause mimi ndo nimechokora hii uchunguzi mimi mwenyewe, cause amenianza sawa. Mimi mwenyewe ndo nimechokora hiyo uchunguzi. Kama sio mimi kuchokora ingepatikana. Na kuna the twin one pia, the twin tunamleta ili akuje, cause kama ingekuwa ni kitu tumeileta kama story, mngetuambia tumetunga, sawa, mngetuambia tumetunga, but si ndo amenianza me without no even having an idea this woman was insulting me. Then I came and I say naomba family. Uzuri, wache nikwambie hapa watu hujitokeza wenyewe polepole. Niliwaambia by the time imefika usiku mtoto amezaliwa. Sasa hii ni mtoto wa pili amezaliwa, bado watatu. Na aliulizwa kama una mtoto, why are you hiding these kids? Tuanzie hapo. Kwa wale mmeingia saizi na gari ya sahii, here is the girl. Naona wale mmeingia saizi, this is the girl. Ruhusa na mama yake mzazi. Huyu ndo mtoto wa Otuoma. Kataeni kama si mtoto wa Otuoma. Huyu hata anakaa kama si mtoto wake basi ni sister yake. Just look. Kwanza hii ndo imenimaliza kabisa. Hii ndo imenimaliza kabisa.
Yeah, this one especially. Unaona shape ya face kabisa vizuri, unaiona tu hiyo mdomo, like it's so clear. Hmm?
Hii ndo imenimaliza kabisa.
Because she has amefunga nywele, so now you just see the shape of the head.
Photocopy kabisa. They look together.
Yani anamfanana,
Unakimbia kupeana funds, kwenda kukimbia ati kusema unajenga, of which ulijenga na pesa ya TikTok. Za FIFA ulipeleka wapi? Na huyu mtoto anateseka, na huyu ndo mtoto ako na uniform. Wait and see.
wanafanana, ni look alike.
So beautiful.
Here is the girl with the uniform. Look the way the mother has tried without even zile coins Rachel anaokota hapa, haizi saidia mtoto. Mwenyezi Mungu atakubariki vipi kama damu ya mtu unaiwacha nje? Otuoma cannot talk. Yani Mwenyezi Mungu angempatia Otuoma mdomo aongee, yani angeongea mambo mengi hivi. Mimi I have a feeling, nasikia mchipuko somewhere, something is not right, na nikiwaambia hivyo mtakuja kujua. Sijamalizana bado, sijaenda kwa mother in law. I have a very long way to go. So watu wenye wataka kumsaidia wanaweza msaidia, naweza wapatia namba ya mama yake, mumfate mtu yoyote mwenye atakuja, lakini kisiri kwa inbox. Njoo nikupe namba ya mama yake, ukisikia umeguswa, ukisikia umeguswa, cause Rachel ameamua kuwa mnyama mkatili kutumia Otuoma. Nimemwambia Rachel saizi bila Otuoma hangekuwa anapata hizo trips, never. And to be honest, hatutaki kujua Rachel unatombwa na nani, because that doesn't concern me. It doesn't. Kuma ni yako, mkundu ni wako. I don't care. We are talking now. We are heading where we are going, because I was asking you, shida iko wapi uongee na mother-in-law? That was my main aim. Hiyo tu. So msianze kuweka narrative za eti anatombwa. That is none of my business.
That is none of my business. Are we together? Hata ugeende ukatombwe na watu 12, that is none of my business. Mimi haja yangu ni kutaka kukuuliza, kila siku unakuja unaekelelea familia ya watu vile wewe wamekuneglect, vile they don't want to come and see their son so that you can use Otuoma to get money. How is it possible mama mzazi aache mtoto wake kwa hali aliyokuwa nayo? Hata nyinyi wachenege, wajua huwa mnaendaga na emotions. Let me tell you one thing. I will say the truth and nothing but the truth. So help me God. The rest you can make noise. But mtu yote mwenye umetachiwa, I can come and give you namba ya huyu mama yake, mumsaidie. Mama anaishi kwa ghetto na huyu msichana wake kwa nyumba ya mabati tunavyoongea. Na nimeambiwa mimi mwenyewe, Mwakio njoo, I will show you my house. Nataka kumtoa Priscilla wa Imani, ushi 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 ushi. Siwe anapiga mpinja. Priscilla wa Imani. Hiyo ilikuwa ni commercial break. Na waulizaje? Yeah? And I'm going deeper because I'm in Mombasa, but tomorrow ndege ya saa 4 to Nairobi. I do the business the whole day. Saa 4 I come back to Mombasa. Tuelewane kabisa. Na Rachel, nilimpatia Rachel only 1 week. Rachel, I give you 1 week. Deal with your mother-in-law. No, ebu tafuta mtoto uweze kumsaidia if possible. Juu hakuna vile unapewa pesa ya Otuoma na we ni kununua Brazilian hair, uko na iPhone 15 Pro Max 10 na ngapi? Zile pesa ulichangiwa za pasta. Can you take that money ulipie mtoto school fees? Kindly. Zile 600,000, 600,000 zenye ulitumiwa. Can you do something? Can you do something? Rasta baby, hapa kwa hii platform yangu, it's not for the fainted ones. Kindly, ni mimi, hii ni live yangu. Unaonapo juu imeandikwa Auntie Mwakio. Wewe umekuja as a who? As a spectator. So keep quiet uone nikikuchezea mchezo. Panganga punguza. Panganga kafungue platform yako kapige panganga. Sawa? Hapo unaenda na mtaratara wangu. Nikisema shuta, unaniuliza nishute minyambo mingapi? Nikikwambia kojoa, unaniambia je nikunye after nimemaliza kukojoa. So hapo ukiingia, tulia. Usijaribu kunipanga vile mmezoea kupanga watu. Sawa? Hapa ni mimi mtanisikia na mtaenda na narrative yangu na hamnibaibaishangi. That is the thing, another thing you have to know. Nikiamuliaga kitu yangu huwa sijuangi ku give up. Are we together? Hebu nikunywe maji. Hapa tunaenda mtaratara. Hapa msifikiri eti mtakuja municonvince venye mmezoea kuconvince watu. Mnataka ku lead your own way. You will never. Rudini kwa hiyo WhatsApp yenu. Muende mkaangalie strategy nyingine. Kwangu hapa mmegonga mwamba. Mkikuja hapa mna bounce. Ama mkae kwa kutulia. Na ukibounce wakati unaenda kuland, unajikuta kwa live zingine sita. Umevuka hizo zote sita. Sawa? Sawa.
Eh, alafu ni wale wa
And you are here listening to other people's life. Why? Lakini kwa nini huwa mnapendaga kujichokesha mioyo yenu na akili zenu? Kwa nini nimekulazimisha ukae hapa kwa platform yangu? Alafu mshenzi anakuambia ati I wish ungekuwa umind people's business and you are here listening about this business. Why are you wasting your time? Mimi nitolee ujinga bwana. Imagine ni kama nimemshika na kamba, nimemfunga kama ng'ombe. Kaa hapa. Wewe unaenda wapi? Tulia hapa. Kaa hapa. Kaa hapa wewe. Tulia. Imagine. Toa ujinga hapa ama nikusindikize sasa hivi.
Usiniletee ushoga hapa kwa live yangu. Hebu rudini huko kwa TikTok, kwa hiyo WhatsApp yenu muende mkaulize strategy nyingine ni gani. Na wewe mama wa sengenge ni ng'ombe. Don't joke with me. Cause I will dismantle you. Ndo ujue kukaa na bwanako hata kama mboro yake imelala. Utaacha kuchukua mabwana za watu na kujigamba na kujipiga kifua. Na hicho kifua chako kikubwa kama matiti ya ng'ombe. Hiyo imekufikia hiyo ujumbe. Sijamalizana na wewe. Usinitumie mimi bastard akuja kuni address. If you want to address me, address me. Umeanza kuniogopa lini? Umeanza kuniogopa lini? Na sisi na wewe tunaketi meza moja tukikula na tukicheka. Imekuwa sasa wewe watumana. Umekuwa zile umbwa koko nyuru za kuingiza mkia katikati ya mikundu yao na kutumana wenzake, wewe enda wa kwanza, enda wa kwanza. Ulianza lini hizo tabia za kisenge? Ulianza lini? Hebu nieleze, hebu nijuze, hebu nisongeze karibu ndo nipate kuelewa. Ulianza lini? Wewe usiniletee ushombe mimi, sawa? Usiniletee cause mimi nitadeal na wewe. You know me very well. I know all the tactics. Mi usinitumie watu. Usijaribu. Nyoka mwenye kidevu. Mi nitakupa kichapo kenye ambacho utajua kukaa na bwanako ni nini. Utajua kukaa na familia yako, uache kwenda kupeana kuma kwa mabwana za watu na kujigamba. Na unaenda kuingia kwa mboro zenye ambazo ziko na dudu. Huogopi dudu? Huogopi dudu? Nakuuliza wewe, huogopi dudu? Hata mtoto anaogopa dudu, dudu. Wewe huogopi? Nitakufunza kuogopa dudu. Nitakufunza kuogopa dudu. Okay? Okr, kapo na sudo yako. Ni wewe ndo nakuongelesha. Wewe mwenye mdomo mkubwa kama bilauri. Na nimekwambia nenda uambie huyo bastard wako achane na mimi. Or else you will suffer. You will be the one who will suffer. Because huyo kwangu, huyo bastard wako kwangu ni ghasia. Ghasia. That was commercial break. So guys, tuendelee ama tusiendelee? So, nyinyi mnaongea vipi kuhusu hili swala maguest wangu? Kidogo ni breathe in, breathe out.
Wa?
Wale wanitanunua luggage, hope mmeona mtoto. Wale wanitanunua bikini ikifika Rwanda, hope mmeona mtoto. Wale wanitalipa fare, visa inaisha, mi nitalipa, mimi nitakuhudumia nywele, hope mmeona mtoto. Mjifinye si vile mlikuwa mmeanza kujifinya. Timu- Mama Hurumas na Baba Hurumas sijui luggage ilivunjika tukitoka Zanzibar, mi nitanunua, mi nitalipa fare, mi nitalipa hoteli, mi nitalipa chakula, kwani shilingi ngapi? Sahii aende Norway na mtoto aende shule mzuri tafadhali. Hizi aibu ndogo ndogo mnatuaibisha nyinyi kama matajiri, mnatuaibisha. Wale watu wa human hair shingapi? Tafadhali mtoto asivae plastic shule, tunawategemea matajiri. Wale wa sijui tunguo tunaoda Turkey, sijui ni Turki, sijui ni wapi. Mtoto aende shule mzuri tafadhali. Sijui kutuambia hapa na nyumba na mmepaka rangi ya nani ya police station, na mtoto pia apigwe polish, mtoto aende shule akiwa anang'ara. Mama hata hana shida, ni mtoto wake tu, kusimamia tu huyo mtoto, au mengine hayana shughuli.
Hana shida, hata hana haja, ni huyo mtoto tu. Na tena acha niwaambie, yeye hata ni mimi ndo nimemvumbua. Niliwaambia mimi niko na usabasi fulani, mimi ukinichokoza mimi nitajua vile nitakuchimba. So come to me at your own risk. Mimi nimesema hivi, Rachel, kuna pesa ulichangiwa juzi. Huyu ni mama alikuomba pesa za mtoto. Message ndo hii, hebu jaribuni kuzoom yangu, mjaribu kuzoom. Message ndo hii.
Alijibu mwenyewe. Kama kungekuwa hakuna huyu mtoto, basi ingekuwa ni urongo, hizi messages zingekuwa. Sasa as for those women, mimi nalipia waini mashuzi, mi nalipia kucha, ama mtu yoyote mwenye ambaye ataingilia atamwingilia Rachel, mi nitakuwa naye. Sasa mama, jipige moyo konde, kama wajua uzungu wa mwana, lipia huyu mtoto his school fees. Mwambieni zile pesa zenye mlichangisha za kuleta Pasta Bonoko, mnataka kumpatia hata pasta maisha ya kukaa kwa Airbnb kama presidential suits, eh? Somesheni msichana, just somesheni huyu innocent soul.
Imagine.
Let's start from there. Wale wenye ambao mnajiita Team Rachel, now it is high time mmeletewa package nyingine. Now it is not for two, it is for three. But before that, I'm going to bring another package. You'll be helping five, a family of five. Ni vile tu hawa wamama wataki, but kama ingekuwa wamama ningewaongeza kwa hiyo hesabu, juu ile pesa inapatikana hapa TikTok ni mob, ni mingi, na huyu mtoto ndo tunasema asaidiwe. Kuna wengine nimeona wameingia sasa hivi wananiambia ntie kapicha.
Bas up mrembo sana.
Huyu hapa, huyu hapa, huyu ndo tunasema asaidiwe. Huyu tu, zile fees zilipatikana na hiyo conversation it was about anaulizwa pesa, yeye akamwambia hawezi, aulize familia.
Auntie,
So Rachel, all along you knew there is a baby girl, you knew there is a baby girl.
auntie, kuna watu.